Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora ya kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani, hapa anamzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshushia kichambo cha matusi mwanadada mrembo OTF Wasafi, hapa anamzungumzia bidada Zuchu bana. Hii ni baada ya Zuchu siku ya jana kusambaa kwa video clip ambayo imemuonesha Zuchu kama vile akiwa anafurahia hivi, akiwa na furaha kubwa sana kujipiga kifua juu ya kile ambacho alikizungumza Diamond kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile amemuomba msamaha hivi mwanadada Zuchu juu ya kile ambacho kinaendelea na kusema kwamba Zuchu arudi kwenye maisha yake ili aweze kuendesha maisha, kwa maana kwamba Zuchu bila Diamond si kitu na Diamond bila Zuchu si kitu. Kwa hiyo kauli bana imeonyesha namna gani ambavyo Diamond hawezi kuishi bila Zuchu. Ni kauli ambayo imeonekana kwamba kama vile Diamond amemwomba msamaha hivi mwanadada Zuchu kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaweza kujiuliza kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na Diamond? Huenda ikawa labda hujafuatilia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua Diamond kumwomba msamaha Zuchu ili waweze kurudi kuendesha maisha yao. Nikukumbushe tu kwamba juzi kati hivi kuna taarifa ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusu mwanadada Zuchu kumaindi kutaka kuiburuza mahakamani redio Bwana Mkubwa Diamond ambayo inaongozwa na mzee mzima Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham, na Zuchu alionekana akilalamika sana kusema kwamba Juma Lokole amekuwa akitumika na familia ya Diamond ikiwemo Diamond mwenyewe pamoja na mama yake kumdhalilisha, lakini pia kumchafua mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akimforce Diamond afunge naye ndoa, amekuwa akilazimisha mapenzi kwa Diamond licha kuwa Diamond hamtaki, na mambo mengi sana ambayo aliyazungumza mwanadada Zuchu kama vile kuchukizwa hivi na kitendo cha Juma Lokole kutumika na familia ya Diamond kumchafua kwenye mitandao ya kijamii na kufikia hatua kama nilivyokuambia hapo kutangaza kwamba anataka kuiburuza mahakamani redio Bwana Mkubwa Diamond ili iwe fundisho kwa media zingine ambazo zimekuwa pia zikiiga kile ambacho amekuwa akizungumza Juma Lokole kumchafua mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Licha kuwa Zuchu alitangaza kusema kwamba sidhani kama anaweza akashinda kesi endapo kama ataburuza mahakamani redio Bwana Mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond ana nguvu ya kipesa, lakini Zuchu alizungumza kusema kwamba atapaza sauti yake mpaka haki ichukue mkondo wake, kwa maana kwamba ili mradi au amini Juma Lokole ashindwe na asimame kumzungumzia mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Tukija tukaona pia Juma Lokole alitangaza kuacha kazi kwenye redio ya Diamond na mambo yalikuwa mengi sana mpaka watu kuhisi kwamba huenda ikawa labda hiyo ni trending tu ameamua kuitengeneza ili waweze kumake attention kwa mitandao ya kijamii. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, baadhi ya mashabiki walikuwa wakiamini kwamba kweli bana, kwa sababu ilifikia hatua Diamond alimlamba block Zuchu huko Instagram kuonesha namna gani ambavyo kama vile amemind kitendo cha Zuchu kumchafua, lakini pia Zuchu naye kuonesha unyonge bana, pia alimjibu bwana mkubwa Diamond kwa kumblock naye pia na kumunfollow kwa Instagram. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana, mambo alichanganya mpaka watu kusema kwamba sasa haya maisha ya Diamond na Zuchu huenda kalaba ndo mwisho wake, kwa kwamba mwaka bado hujachanganya, lakini tumeanza kupokea tukio kubwa la Diamond na Zuchu kuachana. Ni penzi ambalo lidumu takriban miaka mitatu, sasa wameamua kuachana mwaka huu. Itoshe tu kusema kwamba Diamond na Zuchu wameachana. Ni kauli ambayo alizungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kilikuwa kiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kitu cha kuwashangaza zaidi baadhi ya mashabiki ni kwamba juzi kati hivi kuna mkutano mkuu huko Dodoma, tulimuona Diamond akizungumza kusema kwamba sijui ana mpango kumuoa Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, licha kuwa kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yametokea huko nyuma, kulambana block na nini, kutishana amani, sijui mpaka Zuchu kufikia hatua kufuta utambulisho wa WCB. Sasa watu walishangaa kuna nini ambacho kinaendelea mpaka Diamond kuanza kuzungumza hayo kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani, licha kuwa Zuchu kama vile remind hivi mpaka kufikia hatua kufuta utambulisho wa WCB. Ni swala ambalo liliwachanganya sana baadhi ya mashabiki na kuamini kwamba huenda kwa labda hawa watu bwana wametengeneza haya ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Tukija tukamwona mamake na Zuchu alizungumza kusema kwamba Zuchu na Diamond si watu wa kuwafuatilia, wana mambo ya kipuuzi. Tukija tukamwona Mange Kimambi naye aliingilia kati kuzungumza kusema kwamba Zuchu na Diamond sio watu wa kuwafuatilia kwa sababu huwa wanawafanya mashabiki wapumbavu kutengeneza hizi kiki zao za uongo ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu wengi sana walihisi kwamba huenda wametengeneza tu haya ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bana limeibuka jipya tena baada ya Diamond kusambaza video clip kwa mitandao ya kijamii kama vile kumwomba msamaha mwanadada Zuchu, kusema kwamba hawezi kuishi bila Zuchu na kumtaka Zuchu aweze kurudi kwenye maisha yake Diamond, kwa sababu juzi hiyo tulisikia kwamba Zuchu aliondoka Tanzania kwenda huko Kenya, na taarifa zilienea sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu ana mpango wa kuhamia Kenya na mambo yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo huenda labda Diamond alistuka baada ya kumwona Zuchu. Sasa huenda ile reaction yake kama vile imeendelea kuwa kubwa, kwa maana kwamba anaweza akapata mwanaume mwingine akamwacha bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua sasa Diamond kumuomba msamaha mwanadada Zuchu ili aweze kurudi waweze kuishi kwenye maisha yao kama ilivyokuwa mwanzo. Na hii inadhihirisha namna gani ambavyo kumbe Diamond naye pia hawezi kuishi bila Zuchu.
Zuchu, kwa maana kwamba maisha ya Diamond yanategemea sana uwepo wa Zuchu. Kuna faida ambayo amekuwa akipata uwepo wa Zuchu pale WCB. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, mpaka baadhi ya mashabiki kushangaa kusema kwamba kwani Zuchu kuna nini ambacho amempa Diamond? Mbona Diamond hawezi kuishi bila Zuchu? Kufikia hatua ya mtu mkubwa kama Diamond ambaye anatazamwa na watu wengi duniani, anatazamwa na wanawake wengi, na wanawake wengi wamekuwa wakimtaka bwana mkubwa Diamond, anafikia hatua kumwomba msamaha dada Zuchu, ambapo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu aendani naye. Kweli mapenzi hayachagui sura wala muonekano, ndio hiki ambacho mashabiki walikizungumza kusema kwamba kuna kitu tu ambacho Diamond anakipata kwa mwanadada Zuchu, na ndio maana mara kadhaa amekuwa kama vile akimdondokea Zuchu kumwomba msamaha ili maisha yaendelee. Sasa baada ya Diamond kutangaza hivyo bwana, tumeona Zuchu kupitia ukurasa wake Instagram upande wa Insta story kama vile alivujisha ka video clip cha maneno ambayo amekuwa akizungumza kusema kwamba hawezi kuishi bila mimi na siku zote mimi ndio nina maisha yake, na wote ambao mmekuwa mkinitaka mimi niondoke kwenye maisha yake, itoshe tu kusema haitawezekana kwa sababu huyo hawezi kuishi bila mimi. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu. Pia aliendelea kusisitiza kusema kwamba Diamond bila yeye atoboi. Kwa hiyo na ndio maana mwanadada Zuchu amekuwa akijipiga kifua kuona kwamba Diamond hawezi kuishi bila yeye. Sasa baada ya kauli hii ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, baada ya kusambaa kwa hicho video clip bana, mwanadada Mange Kimambi alimvaa mwanadada Zuchu kumshushia matusi kusema kwamba tunajua upumbavu wenu ambao mmekuwa mkiufanya, tunajua upuuzi wenu ambao mmekuwa mkiufanya. Itoshe tu kusema kwamba mashabiki itafika wakati watachoka na ujinga wenu ambao mmekuwa mkiufanya kila siku, kwa sababu mmekuwa mkiwafanya maboya. Lakini Watanzania bana, kiukweli swala la wao kuwafanya maboya kama vile ndo wanapenda, kwa sababu kila siku mnapokuwa mnawapiga matukio ya kudanganya huu uongo wenu wa kipumbavu, huwa bado tu wanawafuatilia. Lakini tosha tu kusema kwamba kuna muda utafika wataacha kuwafuatilia haya ambayo mmekuwa mkiyafanya. Mmekuwa mkitengeneza tu uongo muweze kutrend kutoka jamii, kwa sababu muziki umeanza kuwatupa mkono hivi sasa, na naamini tu siku moja mtapotea mazima kwenye game, kwa sababu kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Muda mrefu ambao Diamond ameishi kwenye game ya muziki, ifike wakati naye pia aachie hicho kitu, nao wengine nao waje wakalia, sijione kwamba yeye ndio msanii mkubwa kila siku kwa kutengeneza makiki yenu ya kipumbavu ambayo hayana maana, kwa maana kwamba mnatangaza mmegombana wakati tunafahamu kwamba hamna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea baina yenu, mmetengeneza tu ili muweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kuonesha namna gani ambavyo amemind kitendo cha Diamond kumwomba msamaha mwanadada Zuchu, na Zuchu kujipiga kifua mitandaoni kuanza kujisifia kujiona kwamba yeye ndio kila kitu, kwa maana kwamba Diamond bila yeye atoboi. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Farubo Media unaungana na mwanadada Mange Kimambi kumshushia matusi mwanadada Zuchu pamoja na Diamond juu ya upuuzi ambao amekuwa akiufanya kila siku mtandao wa kijamii kutengeneza trending ya uongo, au unaungana na mashabiki ambao wanaamini kwamba Diamond ni kweli hawezi kuishi bila mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba penzi lao linaendelea, kwa maana hakuna uongo ambao unaendelea baina ya Zuchu na Diamond? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope mmeenjoy kutufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more up.